Katibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kamati yako ijielekeze kwenye kitabu cha kwanza, matumizi ya kawaida, fungu 96, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kifungu 1001, shilingi bilioni 8 milioni 657 laki 9 elfu 35 na 500.
Kifungu hichi Mheshimiwa wabunge kina mshahara waziri na majina hapa nimeletewa. Mheshimiwa Kanyasu.
Na nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, timu yetu ya Bunge imekuwa ikienda nje kwenye magari yake inaandika Visit Tanzania, na timu zetu za Simba na Yanga zimekuwa zikitumia jezi zimeandikwa Visit Tanzania. Wakati tunaandika Visit Tanzania tunategemea wageni kutoka nje ya nchi, kwa maana ya watalii wa michezo na watalii wa kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapofanya mchezo wowote ule Tanzania tuna attract wageni kutoka nje, na maana yake ni kwamba wageni hawa wanaingia gharama za kuja Tanzania wakiamini kwamba Tanzania ni nchi salama na kwamba kulingana na matangazo ya Visit Tanzania wanakuja kuona burudani. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ndio mmiliki wa viwanja vya michezo kama Benjamin Mkapa, na sasa hivi inajenga viwanja vingine vikubwa Tanzania. Kwa mujibu wa taarifa ambayo ilisababisha kuahirishwa kwa mpira wa Simba na Yanga, moja ya sababu ilikuwa ni usalama, na usalama kwenye kiwanja cha serikali. Lakini taarifa ilisema ni usalama kulingana na taarifa ya bodi ya ligi, lakini kwenye kiwanja cha serikali. Sasa nataka Mheshimiwa Waziri atuthibitishie kwamba taarifa za usalama zilizosababisha Watanzania kula hasara siku ya mechi ya Simba na Yanga zilikuwa zimetolewa na chombo gani cha usalama ambacho kilisababisha Watanzania wale hasara. Na kama majibu yake hayataridhisha, naomba atashika shilingi.
Mheshimiwa, ulikuwa unakwenda vizuri. Mradi umeingiza vilabu viwili ambavyo ndivyo conflicted. Hoja yako bado iko mahakamani. Mheshimiwa Msukuma. Mheshimiwa Kanyasu, kaa chini. Mheshimiwa Kanyasu, please kaa chini.
Samahani mwenyekiti kidogo.
Ehe.
Mheshimiwa mwenyekiti, samahani lakini jambo ambalo tunalizungumza lilikuwa
Umetolea mfano kitu ambacho kinapend maamuzi ya mahakama.
ndio Mheshimiwa, nakuelewa.
Mheshimiwa Kanyasu, tafadhali Mheshimiwa Kanyasu.
Nakuelewa mwenyekiti. Jambo dogo tu mwenyekiti.
Ehe.
Kazi yangu ni kuishauri serikali, ndio iliyonileta humu ndani. Kama hilo haliwezekani, sina sababu ya kukaa humu. Jambo la Simba na Yanga lilikuwa tribunal, halikuwa mahakamani. Na kama tribunal inaweza kazuia kujadili jambo kwenye chombo kikubwa namna
Tribunal nayo kwa sheria maana si mahakama. Mheshimiwa Kanyasu, najua vitu vingine mundani msifikiri kama kiti kinafanya vitu makusudi. Imetokea kwa Gulamali, kachanganya vitu viwili, kachanganya kanuni ya 81 na kanuni ya 71. Na tumezungumza sana ya mambo. Jambo lako vile bado linangoja hukumu ya mahakama. Hilo la kwanza. La pili, swala la usalama una echo kama vile sasa unatahadharisha nchi za dunia zisije Tanzania. Kitu mheshimiwa, mimi ndio nisema. Mheshimiwa Msukuma.
Sasa leo nikashe. Mheshimiwa, nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba utuongoze vizuri, tunaweza tukukosea adabu lakini hatuna historia hizo. Naomba utuongoze vizuri kwa sababu ni masuala ya kiroho na kimoyo, utuwie radhi pale tutakapokosea. Mheshimiwa, nataka nitoe mfano kwenye nchi zinazotuzunguka. Kwa mfano nchi ya Kongo kwenye ligi yao ya Lupopo na Mazembe. Leo ni mwaka wa pili serikali imezuia hiyo ligi, hiyo dabi haichezwi. Ligi ya South Africa vile vile.
Kaizer Chiefs na wao hawachezi, yani wanacheza mpaka serikali iliingilia kuwakutanisha. Sasa mheshimiwa, najenga msingi wa hoja yangu. Najua unatukataza tusizungumze Simba na Yanga. Nitaka waziri atuambie baada ya hii swala kutokea, tulimuona Mheshimiwa Waziri Kabudi ameenda na naibu wake kule kwenye kikao. Sasa kama hatuwezi kulijadili, yeye Kabudi alienda kama nani kule? Ni mchezaji au ni waziri? Na sisi tunayemuuliza ni waziri ambaye si swala gumu kutuambia tu kwamba pengine serikali inalifanyia kazi kuwakutanisha. Lakini mwenyekiti, tunakoelekea sasa kwamba ikitokea Yanga
Mheshimiwa Msukuma, asante sana. Wewe wala sikupeleke mahakamani, wewe hilo sio swala la sera, kaa chini. Mheshimiwa Taletale,
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kulingana na maelezo ya Mheshimiwa Waziri na kulingana na mwongozo wako, nimeamua kuachia shilingi ya waziri ili na mimi nisiende mahakamani.
kifungu hichi kinafikiwa?
Kifungu 1002 shilingi milioni 713,296,000.
Kifungu hichi kinafikiwa?
Kifungu 1003 shilingi milioni 961,485,000.
Kifungu hichi kinafikiwa?
Kifungu 1004 shilingi milioni 524,147,000.
Kifungu hichi kinafikiwa?
Kifungu 1005 shilingi milioni 487,834,000.
Kifungu hichi kinafikiwa?
Kifungu 1006 shilingi milioni 416,749,000.
Kifungu hichi kinafikiwa?
Kifungu 1007 shilingi milioni 536,938,000.
Kifungu hichi kinafikiwa?
Kifungu 1008 shilingi milioni 365,171,000.
Kifungu hichi kinafikiwa?
Kifungu 1009 shilingi milioni 416,895,000.
Kifungu hichi kinafikiwa?
Kifungu 6001 shilingi bilioni 3 milioni 242,538,000.
Kifungu hichi kinafikiwa?
Kifungu 6004 shilingi bilioni 4 milioni 932,996,500.
Kifungu hichi kinafikiwa?
Kifungu 6005 shilingi bilioni 11 milioni 316.